Kwanza ni muhimu ikaeleweka kwamba watu wanaokosoa jambo wana nia njema kuliko watu wanaoona jambo na kulichukulia kama lilivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna Watanzania wenzetu wako huko nje, wana akili nyingi sana pia, inawezekana kutuzidi hata sisi tuliokuwa huku ndani. Kwa ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, kama taifa tukajenga utamaduni wa kuheshimu kila mchango wa Mtanzania, lakini vile vile tukauchuja pale ambapo tunaona hauna maslahi mapana kwa taifa. Hoja hazijibiwi kwa ukali, hoja zinajibiwa kwa upole.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa.
Nani amesimama kwa ajili ya taarifa? Mheshimiwa Halima Mdee, kuna taarifa kwa Mheshimiwa Ummy Nderiananga.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa dada yangu Mheshimiwa Mdee kwamba hamna mchango ambao umedharauliwa au kupuuzwa, ila ambacho tuna mashaka nacho ni michango ambayo ni ya upotoshaji na tunaendelea kuelimishana katika eneo hilo. Asante.
Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa ya kamati imesema kwamba makubaliano haya, kwa sababu tukipitisha kama bunge, manake yanaenda kuwa makubaliano ya kimataifa, yani sheria ya kimataifa, inaenda kuwa international law. Sasa tunaambiwa makubaliano yanaweka msingi wa kisheria na si mkataba. Na sisi ndo tunazungumza hapa hapa kwamba kama msingi una mashaka, kama msingi una matobo, kama msingi hauna maslahi ya kitaifa, hiyo mikataba mnaosema tutaletewa hapa bungeni lazima iendane na hii sheria hapa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ni kama vile hii katiba ya Jamhuri ya Muungano hapa. Katiba ni msingi mama wa sheria zote. Haya makubaliano hapa, ndugu zangu, ndio msingi wa kitakachokuja. Nitatoa mfano. Scope, ibara ya 4 inasema scope of this agreement is to facilitate the implementation of areas of cooperation set out in Appendix 1 of this agreement. Appendix 1 ni sehemu pacha ya huu mkataba ama haya makubaliano.